فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. Je, yule anayetambua kuwa yale uliyoteremshiwa ewe Muhammad kutoka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni haki, atakuwa sawa na kipofu? Allah Subhanahu wa Ta'ala akawagawanya katika hii aya watu namna mbili: wale wanaotambua haki na kuifahamu, hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasifu, na wale wasioyajua yale aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala hawakujisumbua kuyafahamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawafananisha na umian, na vipofu wasioona. Na hapa vipofu, AFADHALI UPOFU WA MACHO, lakini upofu huu wa moyo waliyadhu billah ni muovu zaidi. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala: فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Yanaopofuka sio macho. Ni wangapi katika wale ambao hawana macho, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaelekeza katika njia ya haki wakaifuata? Na ni wangapi katika wale ambao Allah amewaruzuku macho na haki wakaikataa na hawakuifuata? Kwa hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaita ni vipofu. Ibadallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuusimanga ujinga akataja katika sifa mbovu za watu wa motoni ni kuwa wao walikuwa ni wajinga katika huu ulimwengu, hawakutaka kuisikia haki na kuijua, mpaka watakapoingizwa ndani ya moto wa Jahannam watasema, waqalu law kunna nasma'u au na'qil ma kunna fi ashabi as-sa'ir. Watasema lau kama tungelikuwa twasikia na kutia akili na kufahamu, tusingelikuwa leo ni katika watu wa motoni. Kwa katika sifa miongoni mwa sifa kubwa za watu wa Jahannam ni ujinga waliokuwa nao, kama walivyojieleza wenyewe katika hii aya.